Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Leo tuko kwenye ibada maalum.
We are in a special service,
Inasema ni bonde la kukata maneno.
the valley of decision.
Maisha ni ama unapambana
Life is either you fight
ama unashindwa.
or you fail.
Ni uongo kuamini ya kwamba utainuliwa.
It's a lie to believe you'll be raised.
Hello? Ama utabarikiwa
It's a lie to believe you'll be blessed without war.
bila vita. You are deceiving yourself.
Unajidanganya wewe mwenyewe.
Kama hakuna vita, there are times it's either you fight or you perish.
If there is no war, kuna wakati au upigane au ushindwe.
Sasa watu wanataka Mungu tu awabariki,
So people want God to bless them, but they don't like to wage war.
lakini hawataki vita. Saa zingine hawataki kusemwa vibaya.
Sometimes they don't like to be rebuked.
Saa zingine hawataki kusalitiwa.
They don't like to be betrayed.
Wewe hujui hizo ni alama za ushindi.
You don't know that's a sign of victory.
Vita ni alama ya ushindi.
War. War is a sign of victory.
Na ili Mungu aingie vitani na wewe lazima ujue viwango vya vita.
For God to join you in the war, you must know dimensions of wars.
Mtume Paulo anatuonyesha vizuri sana ya kwamba
Apostle Paul is showing us very clearly that
kuna viwango vinne vya vita.
there are four dimensions of war.
Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10.
In the book of Ephesians chapter 6, 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake.
Finally, brethren, be strong in the Lord and the power of his might.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
For do not wrestle against flesh and blood.
Sasa hapa ndio unatakiwa utafute vita yako iko wapi.
This is where you have to locate where your war is.
Paulo anaonyesha viwango vinne
Paul is showing us four dimensions of spiritual warfare.
vya vita vya kiroho. That means none of us you can never find in any place here. Yani hakuna hata mmoja ambaye vita yake haiwezi kupatikana kati ya hizi sehemu nne.
That means that none of your battles won't be found among these four areas.
Moja, anasema ni juu ya falme. Kuna watu mko hapa mnahitaji kupigana vita vya kiroho kwa sababu mnashindana na falme.
Some of you here, you need to fight spiritual warfare because you are striving against principalities.
Yani vita yenu iko hapo.
Your war is with the principalities.
Falme. Wengine wanateswa na falme za giza.
Some suffer from kingdoms of darkness.
Hawa ndio wale watu ambao wanaona pambana majitu makubwa.
These are the people who dream fighting against the giants.
Shindana nao usiku na mchana.
You are wrestling with them day and night.
Je, unajua yamkini vita yako iko kwenye eneo la ufalme?
Do you know your war is on the side of principalities?
Yaani kuna watu ambao wameshikwa na falme.
There are people who are tied by principalities.
Ndio kiwango cha vita yao.
The dimension of their war, not demons, not genies, but principalities.
Sio mapepo, sio majini, ni falme zinapingana nao.
Principalities against them.
Kitu walichokibeba ni kikubwa.
What they carry is great.
Neema walionayo ni kubwa.
They have great grace.
Vitu Mungu alivyoweka ndani yao hata wao wenyewe wanajua ni vikubwa.
What God invests in them, they know is great.
Lakini ufalme unapingana naye.
But principalities is against them.
Mara nyingi ndio watu ambao wanaona vitu kwenye ulimwengu wa roho lakini havitokei mwilini.
Most often these people see things in the spiritual realm, but they never come to pass.
Hizi ndo zinazuia watu wakuu wasiwe wakuu.
This is stopping mighty people not to become mighty.
Hizi ndo zinazuia watu waliobeba vitu vikubwa waonekane kama si kitu.
This is
Falme zinasema huyu anatakiwa huduma yake inyanyuke, lakini haitakiwi, hawezi huduma yake kunyanyuka.
principalities. They say, principalities are saying his ministry has to go up, but it cannot.
Falme anasema nini? Weka kwa huyo mwanamke.
Mtu wa namna hii hajawahi pona, mtu wa namna hii hajawahi pona na haijawahi toka.
That's why we call principalities.
Tuliwekeza vitu vizito mno,
Hizo ndio falme.
vitu vya kifalme vya kikubwa.
Principalities.
Falme.
Principalities.
Falme.
Leo falme zitaanguka. Iwe kwako sawasawa na mara elfu ulivyosema amina.
Amen.
Just these few young ladies here.
Angalia binti huyo hapa.
That's what these are principalities battles.
Hizo ni vita za falme.
Ukishikwa na principalities, hata kama una vyeti vizuri kiasi gani, you can never go far.
Hakuna
Falme zikikukamata, hata kama umezaliwa kama kiongozi, unafia jela.
You can die in prison even if you are born like a leader when principalities are against you.
kiongozi wa mataifa, kiongozi wa mataifa Mchaga, hakuna, hakui, hakui, hakuna.
Hakuna.
Eti anahubiria mataifa, mataifa gani? Hakuna, hakuna.
Hakuna. Falme ndio zinavyofanya. No.
Principalities.
Falme zinasababisha Yusufu abaki gerezani.
Principalities. They caused Joseph to remain in prison,
Kwa tafsiri ya kwamba unapita kwenye majaribu mpaka unakufa.
meaning you pass through temptations until you die.
Yusufu, wewe umekaa gerezani kwa muda, lakini falme zinaweza zikafunga mlango wa gereza usitoke.
Joseph is in prison temporarily, but the principalities can close the door and hang him out.
Falme zinaweza zikasababisha Danieli akabaki kwenye moto.
Principalities can cause Daniel to remain in the furnace of fire.
While it was designed for a just part of time.
Wakati ilikuwa ilidesainiwa tu kwa ajili ya muda fulani.
Falme, hicho ni kiwango cha kwanza.
This is the first dimension.
Kwa tutapiga falme hapa leo.
So we shall attack the principalities here.
Zitaangushwa falme leo hapa.
We shall cast down principalities here.
Holy Spirit, you are here.
Roho Mtakatifu upo hapa.
Kwa hiyo Yusufu anaweza kubaki gerezani
So Joseph can remain in the prison when principalities decide.
falme zikiamua. They still holding the key. Say, you never go out.
Wanaendelea, wanashika funguo bado.
Hizi falme zilienda kumsahaulisha aliyesaidiwa.
These are principalities made.
Aliambiwa ukitoka unikumbuke.
Someone has told, when you go out, remember me.
When he go out, he forget about Joseph.
But these principalities,
Until the father noticed. By mercy, he come out.
ni kwa rehema tu huyu bwana Yosefu akatoka gerezani.
That's what the king principality can do.
Ndivyo hivyo ambavyo falme zinaweza kufanya.
Ukiwa mtu unapambana na vita hii, unaweza kusaidia watu wakawa wakuu wakati unabaki maskini.
If you are fighting against principalities, you can help other people to become great, but you remain poor.
Yaani watu wakija kwako, una mawazo ya kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini maisha yako wewe hayawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
When people come to you, have ideas to take people from one place to another place, but you can't do it on your own.
Ukiwa na kesi ya namna hii, watu wakikuangalia namna hii wanakuona wewe ni mtu mkubwa sana,
When you have this kind of case, when the people look at you, they see you are a great man.
lakini wakikusogelea karibu wanagundua you are nothing.
But when they get close to you, they discover kwamba hauna kitu.
You don't have even a half contribution.
Hauna hata mchango nusu.
Mtu anakuwa na mawazo makubwa
A person can have great ideas, but nothing is happening.
lakini hamna kinachotokea. Falme zimemzuia.
Principalities are against him.
Umesikia zingine hapa zinasema hawezi kuwa kiongozi mkubwa huyu.
Someone saying here, he can be a great leader here.
So this principality can make you in detention. You are detained spiritually.
Hizi falme zinaweza kukuweka katika kizuizi, ukawa katika kizuizini.
Unakuwa kizuizini kwenye ulimwengu wa roho.
You become in detention in the spiritual realm.
Huwezi kufurukuta.
You cannot shake yourself.
Hizi falme zikupiga, inafika mahali unakubaliana na maisha ambayo sio ya kwako.
When principalities attack you, you cope with the life that you have.
You are agree with the comfort zone.
You agree with your sehemu yako ambayo umeishi unafurahia.
Maeneo ya a comfort zone. Kama ni mchungaji, ukishapata watu 20, 200, Unasema amen, hata Bwana ukichukua roho yangu hapo sawa. Principality have already killed you long time ago.
If you're a pastor, you have 20 members and what you say, that's enough. What you don't know, principalities.
Mungu akakusaidia ukabarikiwa barikiwa ukapata milioni 2, milioni 5, milioni 6, unafika hata milioni 10, milioni 20, unaona kama umeshakuwa tajiri. Principalities destroying us.
God bless you, at least you can have 20 million, you think you have got a lot. But what you're fighting against are principalities.
Principality draw line.
Principalities inakuchorea mstari.
Utafika mpaka hapa
Kwamba this is your boundary, you only reach there.
lakini hutavuka.
You won't cross over the line.
Ndio maana kuna watu wako hapa wanajua kabisa wana kiwango maalum cha kiuchumi.
That's why some people here, they know they have a certain level of finances.
Hajawahi fika akavuka milioni 100, ni muujiza.
They have never crossed 100 millions. No way.
Sasa mchungaji, kwa kazi ipi?
So pastor, with what job?
Kama unafikiri kazi ndio inabariki watu, we basi wewe uko mbali mno na Mungu, hujui.
If you think job will bless people, then you are very far.
God can do anything, anything, anything.
Mungu anaweza kufanya jambo lolote.
You can own anything if you own God.
Mungu anaweza kufanya jambo lolote.
Wengine ambao wamechorewa mipaka
Some have got lines drawn.
wasivuke milioni hata 20, hawafiki, hawakuti.
They should not cross over 20 million, 1 million.
Wengine hata milioni. Yeye maombi yake anaambia Mungu, naomba nipe milioni.
Some is praying, God, just give me 1 million.
Baba, niko kwenye nifungulie tu mlango wa milioni.
God, open door for me to receive 1 million.
Anaona kabisa milioni itatatua tatizo lake.
You see that the 1 million shilling will solve the problem.
Ni sawa, ni kiwango chako, lakini Mungu ni zaidi ya hapo.
It's okay. That is your level. But God is more than 1 million principalities.
Watu wanaoteswa na principalities mara nyingi wanatembea na roho za hofu ya mauti.
People who suffer from principalities always walk with the spirit of death.
Saa zingine wanasikia kana kwamba umebakiza siku chache utakufa.
Sometimes they feel like a few days to come, they are going to die.
Hawana tumaini la maisha, hawana sababu ya kuendelea kuona mbele, hawana matumaini tena.
They have no hope of life. They have no reason to continue looking forward.
Kwa nini? Kwa sababu falme zinashindana nao.
They have no hope because the principalities are fighting against them.
Paruko shendere bosaka. Today all principalities will be defeated in the name of Jesus.
Leo falme zote zitashindwa katika jina la Yesu. Ephesians, you see the spirit of death.
Unaona hizi roho za mauti? Wewe jaribu kuangalia. Angalia hii case.
Look at yourself, these cases.
Unaona huyo, hii ni mauti.
You see this one. This is death.
Usikafikiri ni maigizo.
Don't think it's a pretending.
Haiwezekani wanaume hawa, wamama hawa waigizo, wanaigiza nini?
It can't be all these women, these men acting something.
Principalities. Kuliko uwe nabii tunayemuona anakuja,
Rather than you being the prophet that you see.
kuliko uje uwe mwombaji tunayeona, kuliko uje uwe msaada kwenye hii familia tulioifunga miaka 200.
Rather
Unaona huyo miaka 200 hii
than you becoming a helper for this family we tied for 200 years, we shall kill you.
tutakuua. Wengine wamepewa kansa, wengine wamepewa virusi vya ukimwi, wengine wamepewa kisukari, wengine wamepewa magonjwa ya hatari, hawajui alipotoka.
Some are given cancer. Some are given HIV. Some are given diabetes. Some are given dangerous diseases. They don't know where they come from.
Lakini falme, saidia watu, lete hapa.
But principalities, help those people.
Falme zinasema hapana, tutashindana naye, tutamzuia asifike pale Mungu anataka.
Principalities, they say no. We shall fight with them. We shall stop them. They should not reach where God wants them to.
Lakini Bwana ana wivu na watu wake.
But the Lord jealous of the people.
Bwana ana wivu na watu wake.
Amen. Amen.
Mashando robo sikarabashando. Wengine falme zimewazuia wakaacha shule.
Some principalities make them to drop from school.
Walionekana ni wana neema ya masomo mbele yao,
There's a grace of studies in them.
walikuwa vichwa, hawakujua waliachaje chuo, hawakujua waliachaje shule.
They were heads. They don't know how they dropped from college, how they dropped from school.
Fumba na kufumbua, ameacha shule.
Blink of an eye, they stop school.
Fumba na kufumbua, amepata mimba.
And blink of an eye, they conceive, not knowing.
Fumba na kufumbua, maisha yake yameharibika.
Life change.
Leo Bwana ana wivu na watu wake.
Amen.
Hakuna maana ni saa ya vita, ni saa ya bonde la kukata maneno. Bwana ameinuka kama shujaa wa vita. Another dimension.
Kiwango kingine.
Kiswahili anatumia neno mamlaka,
In Swahili they say mamlaka. In English it's powers.
lakini kwa Kiingereza anasema power.
It's against the powers.
Kuna watu ambao wamekuwa wanazuiwa na nguvu za giza.
Some power stopped by power of darkness.
Hii ni kiwango kingine cha vita, viwango vya vita vya kiroho.
This is another level of spiritual warfare.
Power.
Nguvu za giza zinazuia watu wasipate kazi, zinazuia watu wasiinuke.
Powers of darkness. They stop. People should not be employed. They stop. People should not throw over.
Nguvu za giza zinaiba vibali, watu wanapoteza vibali mbele ya viongozi wao.
Power of darkness. They steal favor. Go take the favor from their bosses.
Wengine nguvu za giza zinaondoa vibali hata makanisani.
Others, power of darkness. They remove even favor in church.
Hawajui wanapambana na nguvu za giza. Anasema it's against power.
They don't know if they're fighting against power of darkness.
Ndio maana Yesu anasema nimewapa amri, power.
I've given you power.
Kiswahili atumia neno amri, Kiingereza anasema nimewapa nguvu.
I've given you power.
Weka microphone. Yesu alikuwa anahubiri, watu wanasema acha. This is what we call preaching.
Jesus was preaching. People said, stop that.
Acha basi, acha.
Hii ndio tunaita ni kuhubiri.
Acha. Inawezekanaje mtoto mdogo kama huyo akakaa na ma-CEO wa makampuni matatu anawashauri ma-CEO?
Listen to me. Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Wako watu wanashindana na nguvu, strange power.
People are fighting against nguvu za ajabu.
Kila kitu kwenye kazi akitokea, wakishamuona ni kama amepeleka nuksi, wanamkataa.
At the job, someone appears, they say it's a misfortune. So they deny.
Strange power.
Because nguvu.
Anachumbiwa na mtu huyu, akijitokea ndani ya wiki moja huyu mtu ameondoka. Strange power.
There is a fiancé. After 2 weeks, the fiancé ditched them. What's this? Nguvu za giza.
Hizi ndo nguvu zinakaa kwenye mlango wa mafanikio yako.
These are the powers which stand at the gate of your success.
Zinasema ni kweli utafika hapa, lakini sisi ni walinzi wa mji, tuna nguvu kukuzuia usiingie hapa.
They truly shall come on this point. But we are city protectors. We have powers to stop you from getting in.
Yeyote anayesikia sauti yangu na umekuwa unazuiwa kwenye geti lako, Bwana anakuvusha leo.
We were hearing my voice, and you are stopped at our gate. Amen.
Power.
Nguvu.
Anasema ni dhidi ya falme na mamlaka, defining what we call power.
Against the principalities, against what we call powers.
Bidii zako zitakufikisha kwenye lango la mafanikio,
Your effort will take you the gate of success.
lakini hakika yake hazina uwezo wa kukuingiza kwenye mafanikio yenyewe.
But surely, they have no power to enter you into the success.
Urembo wako unaweza kuletea watu wakaona unafaa uokoe,
Your beauty can draw men to marry you.
lakini hakika yake urembo wako hauwezi kukuingiza kwenye ndoa.
But surely your beauty can't take you into marriage.
You need supernatural power.
Unahitaji nguvu za Mungu.
Vizuizi vya kiroho,
We need spiritual obstacles.
vizuizi vya kiroho ni vingi kuliko vizuizi vya mwili wa damu na nyama.
We need spiritual gimmicks. They are many than those of flesh and blood.
Ndio maana Yesu akawaambia mitume, nanyi mtapokea nguvu
Jesus said, you shall receive the power
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu mpaka Yudea, kila mahali na ulimwengu wote.
when the Holy Spirit comes upon you. You shall be my witnesses in Jerusalem and Judea, to Samaria.
Wako watu wengi wananifuatilia,
Many people are following me now.
wengine wako hapa, but there is a strange power, strange power against their promotion, strange power against their marriage, strange power against financial breakthrough.
Some are here. Lakini kuna nguvu za ajabu. Nguvu za ajabu zikipinga kupandishwa vyeo kwao. Nguvu za ajabu zikipinga ndoa zao. Nguvu za ajabu zikipinga mpenyo wa kifedha.
It seems like Satan has been holding your pouch.
Ni kama vile mtu amekamata mfuko wako wa fedha.
He's holding your pouch. You never possess anything.
Ameshika mfuko wako. Hautakuwa utamiliki chochote.
It seems like there is someone who is holding your future. He's holding your tomorrow.
Ni kama kuna mtu amekamata kesho yako.
Strange power.
Nguvu za ajabu.
Wengine nguvu hizi ni zile zilizoko ndani ya familia.
Some, these are the powers that are found in the family.
Kuna watu wameenda wamejiunga kwa waganga wa kienyeji, wamekuwa wachawi na maagenti ndani ya familia.
Some people become agents in the family after joining the witch doctors.
Wameamua wenyewe kutumikia shetani na mnawajua kwa majina yao, lakini mnashindana nao. Is power versus power.
They have decided to serve Satan, and you know them. Ni nguvu dhidi ya nguvu.
Paulo anaonyesha ya kwamba kuna lazima ugundue vita yako je, ipo hapo kwenye power, kwenye nguvu.
Apostle Paul shows you must know where your battle is. Is it in the power, in the principalities?
So what Satan will do is always to block your future, to block your tomorrow with demonic power.
Shetani daima atazuia kesho yako, atazuia mafanikio yako kwa kutumia mlango wa nguvu.
Niko hapa kutangazia kwamba Mungu ana wivu na watu wake.
I'm here to announce that God is jealous of his people.
Na amekupa nguvu leo
And he has given you power today to trample over serpents and scorpions.
ya kukanyaga nyoka na nge. Usiogope, maana hakuna kitakacho kudhuru.
Don't be afraid, because nothing is going to harm you.
Anasema nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru katika jina la Yesu aliye hai.
I've given you authority. I've given you power to trample on serpents and scorpions and of all the power of the enemy. And nothing shall by any means hurt you.
Paza sauti, sema hakuna kitakacho nidhuru.
Nothing will hurt me.
Sema tena, hakuna kitakacho nidhuru.
Nothing will hurt me.
Anasema nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
I've given you power to tread on serpents, tread on scorpions, and all the power of the enemy. And nothing, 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 nothing shall harm you.
Hakuna kitu kitakacho wadhuru. Piga kelele.
Nothing shall hurt you.
The third dimension, juu ya wakuu wa giza hili.
Against the rulers of the darkness.
There are people here fighting men. Wakuu wa giza hili.
The rulers of darkness of this age.
Yani maana yake ni nini? Yani ni mtu ameamua
This means a person has decided with their witchery, with their sorcery,
kwa uganga wake, kwa uchawi wake, wakuu wa giza hili maana yake wamekaa kwenye anga, wao ndo wanaamua kwenye hiyo ofisi nani apite nani asipite.
the rulers of this darkness, they are seated in the atmosphere. They decide who to be in the office, not.
Wao ndo wanaamua kwenye hili taifa nani apite wala asipite.
They are the one making decision. In this nation, who should go or not.
Afadhali wangekuwa wanaamua watu peke yake, wanaenda mbali zaidi, wanaamua nini cha kiroho kipite au kisipite.
Better they decide on men alone. They go further on. They decide what of spirit should be allowed or not.
Kamuulize Daniel, atakwambia wakuu wa anga wa Uajemi,
Ask Daniel. Those people of Persia,
wakuu wa anga walikaa kwenye anga lake.
they sought in his place.
Ameomba siku 21.
They prayed for 21 days.
Tangu siku ya kwanza majibu yalishatolewa, lakini wakuu wa anga wamezuia majibu yasifike.
From the first day, answers came down. But the princes of Persia, they stopped the answers not to come.
Leo Bwana ataachia malaika wa vita.
God released the angel of war.
Since day one,
Kutoka siku ya kwanza.
since day one, the prayer was already be answered.
Toka siku ya kwanza. Sala ilishajibiwa tayari.
But these people, wakuu wa anga wamekaa hapo, wanaamua nini kipite kisipite.
Yes. The rulers of darkness, they were there. They said, what should go, what should not.
Hawa ndio wana diverge baraka za watu.
They diverted by blessings of people.
Almost be blessed, wana cancel.
Karibu barikiwe, wanaharibu.
Karibu na kuolewa wana cancel.
Almost married, they cancel.
Karibu na kupita mahali wana cancel.
Before they grow, they cancel.
Karibu na kanisa kwenda mahali wana cancel.
Amen.
Wanapanda na maajenti wao, wanaweka na vita vyao. Leo Bwana atashusha upanga juu yao.
They plan with the agents. They plan with the agents. Today, God will release fire upon them.
This is another dimension where now your battle is now under rulers.
Hiki sasa ni kiwango kingine ambacho vita yako iko dhidi ya wakuu wa anga.
Rulers of darkness of this world.
Wakuu wa anga, wakuu wa anga giza katika ulimwengu huu.
Si majini haya, hawa ni watu wa mwili wa damu na nyama, lakini wanajua kwenye ulimwengu wa roho wapi pa kukaba.
These are not genies. These are not genies. These are people, men of flesh and blood. They know the spiritual realm, where to tie you.
Ndio maana na wewe unatakiwa uwe mkuu wa ulimwengu wa roho.
That's why you have to be a ruler of spiritual world.
Pale nyumbani kwako anga lako ndio umelitawala, umelikalia kwenye ulimwengu wa roho.
At home, you have to be a ruler of the spiritual world.
Pale ofisini kwako anga lako wewe ndio umelikalia, hakuna mchawi anaruhusiwa kupita.
At your office, you have to be the ruler at your office.
You must become a ruler
Lazima uwe
in the realm of the spirit.
katika ulimwengu wa roho.
Anasema wakuu wa anga, wakuu wa giza hili.
They say rulers, rulers of darkness. The rulers of darkness of this world.
Nini kinatawala anga la nyumbani kwako?
What rule your place?
Nini kinatawala hapo unapokaa?
What govern where you are staying?
Nini kinatawala ofisi yako?
What govern your office?
Nani ni mkuu wa anga wa hilo eneo?
Who is the ruler of darkness in your place?
Nani mkuu wa anga wa hilo eneo?
Who is the ruler of the area where you are?
Huwezi kuongoza mahali ambapo wewe ni mtumwa.
You can't lead where you are a slave.
Ndio maana lazima kutokee mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho.
There has to be revolution in the spiritual realm.
Leo kuna watu watapinduliwa hadi maofisini, watashushwa chini.
Amen. Amen.
Wewe fikiri mimi nakutia moyo? I'm not joking here.
I'm not encouraging anyone here.
Kuna watu ni wakuu wa anga
Some rulers of darkness, rulers of darkness of the areas, they are there.
Wakuu wa anga wa eneo wako hapo, wamelishika hilo anga.
They arrest that area.
We mpendwa, upo tu wala uelewi.
And the born again, you are there. You don't understand.
Danieli amekaa siku zote anashangaa, hamna mahali anaenda.
Daniel was there all day, nothing happened.
Wanaishi maisha ya utumwa, wanateseka, kumbe kuna wakuu wa anga.
He lived the life of slavery, not knowing they were the prince of Persia.
Na nikupe tu siri, Danieli angeomba maombi mengine yoyote yasingekaa yapite kwenye hilo anga.
Let me give you a secret. Should Daniel make any other kind of prayers, could not go through.
Nilishawaambia maombi ya toba ni maombi ya emergency.
I told you the prayer of repentance, the prayer of emergency.
Hakuna anga linaloweza kupinga maombi ya toba, halipo.
No heaven can stop the prayer of repentance.
Haijalishi unapita maisha ya namna gani, ukiona huwezi kuomba, huwezi chochote, repent. Dwell in the prayer of repentance, because there is no any witchcraft can hold that prayer.
Unaposhindwa kuomba, omba maombi ya toba, kwa sababu hakuna uchawi unaweza kuzuia maombi ya toba.
Inua mikono yako,
Lift your hands.
rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
najitakasa sasa
najitakasa sasa
na niko tayari kwa ajili ya vita.
na niko tayari kwa ajili ya vita.
Ninavaa diria ya haki kifuani,
Navaa diria ya haki kifuani,
navaa chepeo ya wokovu,
navaa chepeo ya wokovu,
nafunga miguu tayari
nafunga miguu tayari
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Najivika utayari wa kiroho.
Najivika utayari wa kiroho.
Kila madhabahu, kila roho, kila ufalme ambao umesimama kwenye maisha yangu siku ya leo, katika bonde hili la kukata maneno, ninaenda kinyume na kila madhabahu na kila roho zinazonionea, zinazonishika kwenye ulimwengu wa roho, zinazonipinga, zilizochora mpaka zikasema ya kwamba nitafika mpaka hapa, lakini sitavuka.
Kila madhabahu, kila roho, kila ufalme ambao umesimama kwenye maisha yangu siku ya leo, katika bonde hili la kukata maneno, ninakwenda kinyume na kila madhabahu na kila roho zinazonionea, zinazonishika kwenye ulimwengu wa roho, zinazonipinga, zilizochora mpaka, zimesema ya kwamba nitafika mpaka hapa, lakini sitavuka.
Kwa jina la Yesu, malango ya masaa haya nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu. Malango ya masaa haya nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu katika ulimwengu wa roho.
Ewe adui, sitafuti ushindi kwako, nimeshashinda miaka 2000 iliyopita.
Ewe adui, sitafuti ushindi kwako, nimeshashinda miaka 2000 iliyopita.
Kwa jina la Yesu, chochote cha kwangu, uhalali wowote, madhabahu yoyote inayonifuatilia, inayonishika, inayonizuia, hali yoyote kwenye ulimwengu wa roho inayonipinga, kwa jina la Yesu ninaiharibu sasa.
Kwa jina la Yesu, chochote cha kwako, uhalali wowote, madhabahu yoyote inayonifuatilia, inayonishika, inayonizuia, damu yoyote katika ulimwengu wa roho inayopinga, kwa jina la Yesu naiharibu sasa.
Ufalme wowote, majeshi ya pepo wabaya, falme, mamlaka, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, malango ya masaa haya ninaharibu madhabahu zao.
Ufalme wowote, majeshi ya pepo wabaya, falme, mamlaka, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, malango ya masaa haya ninaharibu madhabahu zao.
Ewe ufalme wa giza, kwa jina la Yesu, leo nakupindua, nakupindua kwa jina la Yesu, nakupindua kwa jina la Yesu.
Ewe ufalme wa giza, kwa jina la Yesu, leo nakupindua, nakupindua.
Fanya vita vya kiroho juu ya falme.
Rababababose telimaya.
Pindua hizo falme.
Pareketeli manoska palayana.
Pindua hizo falme.
Reketeli amaya.
Pindua hizo falme.
Rebosia mantalalabaya. Remano kopaleketelia. Ayana mama mama satalala bakoria. Raimasantele bakaya. Rabosia mantayama.
Endelea kuomba.
Oh, rabosia. Rekopaya manteleleba.
Ndio, ndio, hizo falme, falme za giza juu ya huduma, falme za giza juu ya familia, falme za giza.
Rakopaya manosketelia. Rababoseteleleba. Ramasetelelebakaya. Paria maya. Pareketelia. Kayana manosia.
Omba, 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 omba.
Parababoseteleba. Rikopai.
Hao wanaanguka, lete mbele.
Rekopai.
Pindua falme, pindua falme, falme za giza, falme za giza juu ya uzao wako, juu ya uchumi wako, juu ya familia yako.
Rekopai. Rekopai. Ya mama. Rabobo. Ramama. Rekopa. Ribo. Ramama.
Pindua hizo falme.
Rabose.
Siku ya leo ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli. Yeye ni Mungu wa vita, yeye ni moto ulao. Kwa jina la Yesu ninaangusha kila falme zilizokaa zikapinga, zikapinga, na ziangusha leo kila mapingo yao, kila vizuizi vyao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tumia mamlaka yako, tumia mamlaka uliyopewa kwa jina la Yesu. Majeshi ya pepo wabaya, ufalme wa kuzimu unaoinuka kinyume na mimi, kinyume na uzao wangu, Kinyume na watoto wangu, kinyume na kazi yangu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu, na uharibu.
Rabababa, kwa jina la Yesu, kila majeshi ya mapepo wabaya walioinuka kinyume na watoto wangu, kinyume na familia, kinyume na huduma, ninawaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.